Lakini Yanga mpaka sasa ninavyokuambia hawana uwanja hata wa siku ya mita 4 za kukimbia.
Ngoja. Hapa ndani hapa.
Simba Sports wao na uwanja sawa na Wasingida au uwanja sawa labda na Meja Jenerali Isamuhyo, si ndio?
Ndio.
Hawashindwi. Lakini kuna siasa nyingi ambazo zinaendelea kwenye hivi vilabu.
Sasa siasa hizo zinatoka wapi?
Wao wamezikubali. Hizi timu zinaongozwa na wanachama, si ndio? Ni timu za wanachama.
Ndio. Na wanachama ndio wenye pesa.
Sasa wanachama ndio wenye pesa, si ndio? Ndio wanaongoza pesa, lakini kuna wamekaribisha mabosi wawekeze. Yaani huwezi kuniambia tu kwamba Mo Dewji alikuwa founder wa uwanja wa Singida Black Stars anashindwa kutengeneza uwanja pale Mo Bunju Arena.
Na ndani ya watu na yeye yumo founder.
Haiwezekani. Yaani unaona ule uwanja wa Singida Black Stars?
Founder ni Mohamed Dewji.
Ule uwanja wa Singida Black Stars founder ni Mohamed Dewji akiwa mbunge. Umenielewa? Lakini pale Simba na uwanja ambao unafanana na ule wa Singida. Yaani ule uwanja wa Mo Bunju Arena na uwanja wa Singida Black Stars havina utofauti kabisa. Tena utofauti wa Simba ni mkubwa kwa sababu una viwanja zaidi ya vitatu mle ndani. Wakisema kwamba watengeneze viwanja, wanapata viwanja vitatu, lakini wana viwanja viwili.
Na ukiangalia hata eneo inaonekana kama la Bunju pale ni kubwa.
Kubwa mno. Yaani ni eneo kubwa ambalo kuna kipindi hapo walichangishana fedha.
Sasa wanakwama wapi?
Wakasema wanaenda kufanya nini? Kuanza kurekebisha ule uwanja. Wakapiga fence tu. Sawa? Wakalala Yombo. Sasa hivi Singida Black Stars wamejikusanya kwa level ya Singida Black Stars ni kubwa. Lakini Simba anaona aibu. Bora hata Simba wana eneo la kufanyia mazoezi. Yanga hawana hata siku ya mita 3 za kukimbia, hawana.
Hawana. Wana hapo hapo nani hapa?
Wapi?
Jangwani.
Wapi?
Jangwani.
Wapi? Kuna uwanja Jangwani pale?
Jangwani. Si ndio wanapambana kutengeneza miungoni sisi miungoni sisi tunakuwa Kaunda Stadium ndio uwanja ambao Kariakoo.
Uko wapi? Yaani wanapambana hawana uwanja. Iko wapi hiyo Kaunda? Wapi?
Si Jangwani.
Kuna uwanja pale?
Uwanja upo.
Pale kuna uwanja, tukienda sasa hivi kuna uwanja.
Uwanja upo.
Uko wapi?
Si ndio unafanya maboresho?
Pale ni parking ya magari sasa hivi kaka.
Naona na gari yako ukifika pale unapaki pale unaendelea na shughuli zako.
Ile imekuwa parking sasa hivi. Wazee pale wameweka kahawa wanakunywa, wanachukua hela za kupaki magari.
Lakini katika kampeni za Engineer Hersi, miungoni kupata uwanja katika mitaa ya Twiga na Jangwani.
Na sio miongoni walisema kwamba ndani ya uongozi wa Engineer Hersi Said watapambana kujenga uwanja mpaka ramani tulipewa. Sio ramani tu.
Na ramani litikisa.
Mpaka tukapewa mikakati ya uwanja mzima hadi muonekano na mandhari ya usiku ya uwanja wa pale wa Jangwani, si ndio?
Ndio. Nakwambia picha za Google.
Lakini baada ya hapo tukasikia taarifa kwamba mpaka ule mradi wa pale Jangwani, si ndio, utengenezwe, si ndio? Serikali ikishatengeneza ule uwanja ndio wapate mandhari nzuri ya wao kufanya kazi, kuanza kuweza kuleta kujenga huo uwanja. Lakini Yanga mpaka sasa ninavyokuambia hawana uwanja hata wa siku ya mita 4 za kukimbia.
Ngoja. Hapa ndani hapa.